Ni nini kiliwakutanisha? Sikiliza ushuhuda huu kutoka kwa Happiness. Ushuhuda wa Bwana. Roho wa Bwana alivyowaingia wawili hawa hatimaye wakafahamiana. Inawezekana nawe njia yako inafanana na Happiness ila hujajua. Sikiliza haya.
On the mic, MC Kato Kisha.
Ninachoamini mpaka dakika hii, mimi na my captain ni Mungu alipanga, kwa sababu si mimi wala si yeye ambaye wote ambayo tulitarajia mimi na yeye kuonana au kujuana. My captain,
Wow.
my captain bwana aliniona kwenye WhatsApp status.
Kumekucha. Huko mjini WhatsApp huko status. Ehe.
Ilikuwa ni WhatsApp status ya binti mmoja ambaye yuko hapa anashuhudia tukio lote.
On the mic,
Wow.
Mungu akubariki sana.
MC Kato Kisha.
Amina, amina.
Ni binti ambaye nilisoma naye kwa miaka 4 shule ya Masista Usambara Girls. Baada ya kusoma miaka 4 tulisambaratika, kila mtu akaenda kusoma advance, wengine chuo. Baada ya hapo tuliamua kuunga group la WhatsApp, tukaanza upya kufahamiana. Nakumbuka kuna mwaka fulani nyuma group lilikuwa limechangamka sana, na mimi niseme ni afisa mhamasishaji.
Wow. Katika hilo group hilo.
Ehe. Michango ikichangwa, mimi ndo nahamasisha na kila kitu. Sasa huyo binti alinifuata inbox na kuniuliza deadline ya mchango huo ni lini. Mimi nikamjibu, akaniambia mimi ni fulani. So akaniambia nimekukumbuka, hebu nitumie picha zako nikuone.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa hiyo nikamtumia picha zangu na yeye akanitumia za kwake.
Ili mkumbukane.
Yes. Thereafter yeye kwa upendo wake akaamua kunipost.
Kwenye WhatsApp status hiyo.
Yes. Baada ya kunipost sasa, my captain here,
Yeah.
moyo wake ukamdondokea kwangu mimi. Kwa hiyo akamuuliza huyo binti, ua hili ni nani? Akampa details zangu, ni fulani, nimesoma naye, yuko hivi na hivi. Akamwomba namba yangu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Huyo binti hakuwa mchoyo,
Mungu ambariki sana. Yaani tungekuwa tumelala leo. Yaani sasa hivi imagine, sasa hivi tungekuwa tumelala jamani kweli. I say Mungu ambariki huyo dada.
hakuwa mchoyo. Alinirudia akaniambia, kaka yangu ameomba namba yako. Nikamwambia it's okay, mpe. So baada ya kumpa, captain akaanza mambo yake.
Aha, kapteni tena. Ehe.
Alivyoanza mambo yake, tukapanga tukakutana siku ya kwanza. Kikweli since day one alikuwa amemaanisha, ila mimi nikaa siku, yani siamini mambo ya
Kuamini kama je yuko serious huyu?
of course. Nilimwangaisha makapteni.
Kweli kabisa.
Ilifika kipindi akaa amenikatia tamaa.
MC Kato Kisha.
Binti akaa ananiambia neno lake, nakumbuka kwamba ninapoteza bahati. Hiko ndio kitu ambacho alikuwa ananiambia.
Huyo huyo binti aliyekuposti huyo akakwambia happy.
Yes, akaniambia Happy, unapoteza muda, unapoteza bahati.
Fikiria mara mbili.
Pale pale Roho wa Bwana akakuingia.
Kasema hebu nifungue moyoni. Nifungue moyoni kwa Bwana Captain. Hatimaye moyo ukafunguka. Na leo hii mpo hapa.
Wow, makofi tafadhali, makofi mengi. Yeah. Oh yeah.
Is where you spend most of your
MC Kato kisha baby.